Raila Amolo Odinga. Kitu ya kwanza chenye mimi nataka kusema siku ya leo, huyo mwanabunge alikuwa hapa ameongea kuhusu justice for girl child. Nasema hivyo sababu gani? Hakuna organization imetokelezea yenye inasimama na watoto wasichana. Wasichana wanadhulumiwa, wananyanyaswa, wanaumwa roho, wanaume wamegeuza roho ya wasichana sahii kama mapera. Wanauma kadogo, wanauma kadogo. Girl child lazima apewe nafasi yake na haki yake kwa hii taifa. Hakuna mahali imeandikwa kijana ama mwanaume aonje wasichana wote. Justice for girl child. We are appealing for that. Sababu gani? Watu wananyanyasa wasichana, wasichana wanateseka. Msichana ako na miaka 12, mtu ameshamuonjesha utamu. Huyu mtoto ataishi vizuri? Haya, akifika miaka 12 na nusu ameshazaa mtoto mwenye ako na half gine.
Na mtoto wa shule. Hapo
Ako na half year.
anapia.
Half year. Mtoto ako kwa tumbo. Anazaa kama mtungi. Alafu jangili mwenye amemzalisha yeye ana move on na wanawake wengine. Tafadhali mtoto msichana, hii ni elimu kwenyu. Tunajua economy ya Kenya iko chini. Tunajua familia zetu ni fukara. Tunajua hakuna chakula ama kula. Vumilia. Sababu gani wasichana wana gine?
Wanang'eta ng'eta huo.
Sababu gani wasichana wanadanganywa na vijana? Kitu ya kwanza, I'm appealing to ghetto girls. Mimi nimelewa ghetto, mzaliwa wa ghetto, ninakaa ghetto, naishi ghetto, nitakufa ghetto, nitazikwa ghetto, na tutazikwa ghetto.
Na tutazaa geto na tutazaa geto.
Wasichana hawana ajira. Ya pili, familia zao ni fukara, hakuna chakula.
Hata mashosho wamekuwa na kazi ngumu sana kwa sababu ya geto na kuzaa zao ovyo. Mashosho wao.
Wasichana wenye hawajasoma, mimi nasema hivi, bado kuna future. Msichana yeyote mwenye anasikia ako below 25 years ama 25 years kuenda, anataka kusoma, bado kuna future.
Hao watu wafupi wanaongea tu.
Ndio maana watu kama akina USAID hawa akina organizations zimekuja mingi za kusupport girl child.
Kwani hujaenda shule? Nilikuwa fikiri uko shule.
So we are appealing to girl child in Kenya. Any organization
Pombe yako unakunywanga hivi.
Mwambie unakunywa soda.
yenye inaweza kuchip in ili inue maisha ya wasichana. Wasichana wanaumia, wananyanyaswa. Watu wa USAID sasa hivi kuna program inaitwa sijui Top Care, sijui Top Max.
Msichana wako ameumia.
Hiyo Top Max inatumika kwa kueducate wasichana kwa courses kama kufua, plumbing, catering, salon, kusuka, kushona cherehani, hiyo yote.
Kushuka, kushuka, kushona charani.
Msichana mwenye unatazama hii kitu, tafadhali haujafika mwisho. Utacomment kwa hiyo nini unaona hapo?
Hata wasichana waende,
Huyo mwenye utacomment, we nani nyamaza, ulipea mwalimu mimba juzi.
Wacha pia kuchungulia hapo.
wasichana pia waende engineering
Ako shule na bado hajui hata anafanya na ako boarding.
Na wasichana pia wakuwe na engineering.
na plumbing.
Tunataka Kenya yenye kila mtu ako equal. Tunataka Kenya yenye vijana wanaishi na amani. Ya pili, vijana hawana kazi Kenya hii.
Ongea pole pole.
Ndio maana vijana wanaenda wanakula mihadarati, wengine wanakuwa wezi.
Ongeza sauti. Kwani speaker ni yako?
Si huyu amekuwa na mihadarati ameharibika.
Tafadhali, tafadhali naambia nani Nuru, nitakupiga kofi mwanafunzi
Mbona na nyanyo ndevu.
na unyoe hiyo ndevu. Kitu ya kwanza, serikali ya Kenya, angalieni vijana. Vijana wameingia kwa wizi sababu gani? Hakuna ajira. Unatembea kutoka January to December, viatu chini yako, viatu inakaa hivi.
Imebaki sabuni.
Sasa tunahitaji ajira kwa vijana. Sababu gani? Polisi wacha kuua vijana. Na leo nimeona gari ya polisi imetoboka, imagine.
Sijawahi ona kama gari ya polisi iko na pancha.
Na in fact,
Serikali inakula mpaka inakula spare part ya gari ya polisi, inakula mpaka chuma ya gari.
Driver mwenyewe anasahau hata kuweka maji kwa hiyo gari ya polisi, anasahau.
Nimepata gari ya polisi kama polisi, kama polisi wanalazimisha, polisi wanalazimisha, polisi wanalazimisha raia, polisi wanalazimisha raia, sukuma gari nyuma, sukuma matako ya gari, sababu wamekula mpaka wamekula spare part ya gari.
Ako njaa. Yeye anatoa tu gari, ako njaa. Juu hajui hata hiyo gari anaendesha. Hajaweka maji.
Tafadhali muangalie maisha ya vijana. Polisi hapana huwa kijana ati ni muizi. Au wewe pia maybe ulikuwa unaiba kalamu kwa shule, ungeuawa hiyo wakati haungekuwa polisi. Badala ya kuwaua tuwapeleke rehabilitation. Rehabilitation, hawa vijana watakuwa viongozi kesho, na hii Kenya itakuwa Kenya ya vijana wa kesho. Asanteni sana.